Yeah, kama kawaida nasemaga kwanza kauli mbiu yetu ni moja tu, kitaa changu ninachojivunia. Na of course najua ulikuwa umekaa unasubiria kuona wiki hii tuko mtaa gani, tuongee pia na wakazi wa mitaa hii watuambie vingi kuhusu mtaa wao ambavyo wao hujivunia na mengine mengi. So leo tumetembelea mtaa wa Mwananyamala, mitaa ya Mwananyamala hii, na nimefika hapa na timu nzima ya Kitaa Changu, tuko mtaa huu tuongee pia na wakazi wa maeneo haya hapa, au sio bwana? Watuambie nini ambacho wao hujivunia na vingi tuvifahamu hapa. Wiki iliyopita tulikuwa Tandale, lakini leo tuko Mwananyamala. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera yupo kijana Onesmo ama OG akipiga piga mashots makali kama hivi. So kikubwa tu mimi naingia mtaani, wewe baki na sisi, alafu tukaone wao watazungumza nini, au sio bwana? Sasa hizi kwema mzima, nitakuja hapo, nakaribishwa. Mani kwema iya nini haraka. Heshima yako, heshima yako.
Mungu atubariki kama hivyo, tuna watoto kama hao wameona sikukuu.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Saa Mbovu.
Nini?
Saa Mbovu jina langu.
Kwa nini Saa Mbovu imekuwaje kitu Saa Mbovu?
Hiyo yani ina maana yani bali jina sio kama sina akili timamu na kizangu timamu. Jina langu la nilozaliwa. Naweza nikatajia.
Unaitwaje la kuzaliwa?
Mwanamisi Sefu Ngondo.
Lakini AKA Saa Mbovu.
Kiki Saa Mbovu yani maarufu hata wewe hapa kwani nipeleke kwa Saa Mbovu nakupeleka.
Au unaonaje mwanangu?
Mbona uko busy, unakwenda wapi saizi?
Nitoka msibani huyu ndio kanifuata mwe swaiba.
Poleni sana. Nani amekufa?
Mjomba wangu.
Pole sana. Idi jana ulikuwa wapi siku?
Nenda kokote.
Kwa nyumbani.
Nyumbani tu.
Kwa nini ukutoka?
Sasa utatoka bila hela.
Maisha magumu.
Nimekuja hapa nimekaa zangu anatili wanakunywa, mimi nikaona ngoja nikalale. Sija kugombana na mtu kapigwa chupa ya kichwa ambapo salio hauna.
Saa Mbovu anasema hajatoka kwa sababu hela hana. Da. Kwa hiyo hili sio mbaya. Hebu tuambie kwanza wewe katika mtaa wako nini ambacho kinakupendeza hapa?
Mtaa huu. Mimi yani mimi siagui chochote, yani mimi sina afu sina ubaya na mtu. Chochote kile mimi nashukuru Mungu.
Kuna shida yoyote?
Usitake kikubwa. Hata kidogo nachukua.
Kama kipi kwa mfano?
Mimi nagonga vile naenda bwawani huko tafuta vifuo, nikipata bamia. Mimi nikipata unga na bamia, wanangu wanaishi vizuri. Sasa tu kupika kwa sababu sina hela ya mkaa hamna.
Una watoto? Ngapi?
Sita.
6. Okay, wote wanasoma lakini.
Watatu ndio wanasoma.
Saa Mbovu anasema yeye yuko na amani kabisa mtaani kwake hapa. Juzi bwana nilikuwa mitaa fulani hivi ya Tandale. Wakaniambia pale kwenye mtaa wao kuna wachawi kweli kweli, yani umeona wanga. Mtaa wako vipi hapa hamna?
Wataka wakawa wapo mimi na wana watoto wangu namshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Kuna wanga.
Wanga wapo. Ukimwomba dua Mwenyezi Mungu anakusaidia.
Unawaambiaje hao wanga wa mtaa wenu?
Naombea dua tu wanangu. Anataka mtu mbaya apite.
Au wachawi hao unawaambia nini?
Sasa tukwambia kitu wewe ni nani? Waje kunitia nani ushubwada?
Au unaonaje mwanangu?
Unafikiri kwa nini hapa mtaani wewe ni maarufu sana? Watu wanakujua.
Maarufu sana. Muulize mimi naitwa nani?
Eti njoo njoo. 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 Huyu anaitwa nani huyu? Wewe njoo. Huyu hapa anaitwa nani? Kila mtu anakujua.
Maarufu sana.
Mpaka watoto. Superstar. Star.
Yani kinoma noma tu.
Zaidi ya nani? Zaidi ya nani?
Zaidi ndio kama hivyo. Kipaji changu maana hata wewe paji kusema angekwambia.
Una kipaji.
Sina kipaji chochote na nini?
Una watoto 6.
Nipo mama sita.
Safi sana. Bwana, anazungumza na Saa Mbovu hapa. Jina moja ambalo maarufu sana hapa mtaani. Hatari sana. Hebu tuambie nini ambacho kinakuboa hapa mtaani? Kinakuuzi?
Nauza maisha yangu mabovu.
Hebu tuelezee kivipi yani ili tuweze kuelewa.
Yaani kimaisha. Maisha yangu sio mazuri.
Unafanya kazi gani?
Sina hata kazi, mtu akinipa takataka nabeba natupa, mtu akiniambia nifulie nguo nafua basi.
Sasa hela ya kuwapa watoto mahitaji wewe.
Mimi nikipata takataka, huyu akinituma ndo ya nani nabeba, nangu bado nimeoa nangu kila siku nawapa 200 tu, sina uwezo wa kuwapa 500 hapo.
Wako wapi watoto wako?
Wako bondeni.
Kutoka hapo unaelekea bondeni.
Naenda bondeni. Wapo eh.
Ah, vipi unatumia nini hiyo? Vitu fulani hivi. Pombe.
Labda mama mhudumu atajua mimi natumia nini.
Aunywi?
Anatumia.
Hebu tupe listi ya vinywaji ambavyo unakunywa.
Yaani hapa labda unigie pombe 3,000.
Unakunywa bia pori?
Ah, bia sinywi.
Bia pori.
Ah, maji meupe. Ndio natumia. Kwa sababu sina uwezo. Nakunywa hiyo kipata 500, 600, nalizika na hali yangu ngumu kwa sababu
Kwa siku unapiga lita ngapi hiyo bia pori? Machozi ya Simba.
singesi sina machozi ya Simba siku hiyo sina kitu.
Pata sasa unapiga ngapi?
Na yani kama inakausha tu. Kama huna huna. Sio mwenyewe anakula nyama na wewe kasema mwanangu bwana anakula nyama unanuna unamnema mumeo. Haiusi hata.
Hebu tuambie ukipata hela kwa siku unakunywa lita ngapi za machozi ya Simba au bia pori? Ukipata hela.
Kwa mimi nikipata kwa mfano hela yangu mimi nanunua ile unajua nani ile chupa 500 ya maji ile. Nanunua mwenyewe jeti langu na kunywa afu sina habari na mtu.
Una muda.
Yaani sibaki na kitu. Sasa hali yangu ngumu nikipata changu changu.
Maisha magumu kweli kweli. Unafahamu kuimba tarabu?
Taarabu mimi bado sielewi.
Huwezi kuimba.
Siwezi, lakini kama mtu akinielekeza mimi naenda kazini. Haina shida.
Wewe uchague kazi.
Yoyote ile.
Hata kuigiza unaweza.
Naweza yani vizuri vibaya mno.
Sio kuigiza.
Sijawahi lakini nikiamua naigiza.
Au unaonaje mwanangu?
Unaelekea wapi?
Hapa nyumbani hapo.
Ngoja vaa viatu sasa.
Nimetoka msibani hapo.
Safi. Bwana niko na Saa Mbovu hapa, jina lake kabisa maarufu. Kanasema yeye hawezi kuwazungumzia wachawi watamfanyia ushubwada. Ushubwada nini maana yake?
Yaani umbea.
Sasa kuzungumza kabisa yani.
Kitu kiko moyo, asili yangu iko moyoni kwangu.
Hata urogo wewe uongee.
Mungu ndio anajua.
Safi. Cha mwisho labda. Una kipi cha kuwaambia wakazi wa mtaa huu, majirani zako, majirani?
Nitarekebisha tu. Nitarekebisha kiaina, sio mpaka mtu ajue.
Kivipi kuwarekebisha?
Yaani kimfano tu, yani una mtu yani mtu akikuta ushubwada, yani unamrekebisha bwana wewe hivi 1 2 3 4. Unachana live tu. Haina chenga hiyo.
Au sio? Leo vipi una hela kuna nini ya kununua bia pori?
Sina. Huyu kanitoa msibani, sina. Swaiba yangu rafiki yangu.
Kama shilingi ngapi inatosha hivi? Shilingi ngapi ambayo ukinywa kabisa utakuwa tilalila?
Si nimekwambia maji ya 500 ile ndio inajaa.
Ukiwa na 10,000 siku hiyo, yani mambo si mambo.
Ah, shwari tu.
Lazima akubebe.
Natamba mtaa mzima.
Lazima akubebe.
Zani baba.
Kwa 10,000 tu.
10,000 tu.
Unakufa hapo hapo.
Wala sifi, mimi wala mimi si mzoefu.
Umeanza lini wewe kunywa?
Nimeanza muda. Mnazi unaujua mnazi?
Sasa nausikia.
Mnazi toka nyumbani Lindi, mimi mtu wa Mchinga. Kimpigia muri nani muzili. Chinga Sound yule pale kazaa na babangu mkubwa. Dada yake kazaa naye. Mchinga moja inaitwa.
Gongo unakunywa?
Ah, kwangu fresh tu.
Konyagi.
Ah, konyagi sina.
Chibuku.
Chibuku huku hamna.
Wewe unapiga gongo na mnazi. Suzuki vipi?
Na nzuki. Wanzuki 500, ile pale 700.
Double kick.
Sinywi kichwa.
Bwana kama kawaida hapa niko na mbele yangu pia kuna wakazi wengine hapa. Njoo baba tukae basi hapa Saa Mbovu bwana, usiondoke. Hebu kaa chini bwana hapo. Niko pia na dada zangu wengine hapa napiga na mastori pia maeneo haya. Tuwasikilize sikilize kidogo. Jamani kwema.
Wema.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabia.
Sabia. Huku vipi bwana?
Sikukuu ndo kama hivyo, tunamshukuru Mungu uhai tu na kila kitu.
Hebu tuambie bwana, nini ambacho kwenye mtaa wako pengine kinakufurahisha sana?
Nafurahi tu nakaa na majirani zangu vizuri, wengine kama hivyo chuki hivyo tunakomaa nao tu.
Zungumzia chuki hapo, zinakujaje hizo chuki yani?
Chuki mtu akishakuona tu, yani labda umemfanya hivi, mwingine anakuwa ana kinyongo yani. Lakini mwenyewe hajui mpaka mtu na fight umefanya hivyo kwa sababu gani.
Hali ya maisha ikoje hapa, labda bei za vyakula nini na vitu kama hivyo?
Vyakula ndo kama hivyo vimepanda tu.
Maisha yani sio poa yani. Tunakomaa nayo hivyo hivyo yani.
Safi, mimi narudi kwa upande wa pili. Jamani, naomba nikae hapa kabisa hapa ili. Mimi nikishakaa hapa mambo yanakuwa vizuri. Sio? Heshima yako.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabla. Sabla.
Naona sikukuu ndio imeisha hivi.
Tunashukuru Mungu.
Kuna watu bwana, sikukuu ikiisha, yani ule mwezi mtukufu ukiisha, unakuwa wanalia, wanalalamika bwana, wanatamani mwezi uendelee yani. Wewe vipi kwako, mwezi ukiisha na unachukuliaje?
Kwa nashukuru tu tumemaliza mwezi salama, siku tumemaliza salama na ndio leo tunamalizia. Japo maisha magumu lakini ndio hivyo. Tunashukuru Mungu.
Saa Mbovu anasema na watoto 6. Ni kweli?
Kweli ni kweli.
Baba mmoja au
Watano, baba mmoja, mama mmoja, mmoja babake peke yake.
kwa nini amekuwa yani mnampenda sana, ni kama vile yani mshikaji wenu wa karibu sana?
Anaishi na watu vizuri, hajui kugombana na mtu, yeye mtu mnafurahi, mnacheka kisha kunywa pombe zake. Yaani ndio hivyo, tushazoea maisha yetu, tunasaidiana, anacho tunapeana, wewe unacho, yani ndio tunapoishi.
Wewe unapiga aina ngapi ya hivyo vinywaji hivyo?
Mimi kama kwamba sambo, mimi nakunywa double kick, nakunywa gongo, nakunywa bia. Alafu na mambo fulani vile vile sihitaji sana.
Gani?
Msuba.
Mambo fulani hivi. Msuba. Mshaelewa nadhani.
Mshanielewa. Mshanielewa. Ya tunavuta. Ndo maisha yetu ndo. Ugoro Misri.
Unapiga msuba, sigara na vinywaji vyote.
Vyote nakunywa. Kaso pombe zingine sijui mnazi nini amizo sinywa nzuki, lakini bia, double kick, gongo nakunywa.
Unapiga konyagi.
Double kick, gongo, bia. Kama nilivyokuambia mambo yangu hayo.
Wewe una muda gani tangu uanze kutumia hivyo kitu kama
Na miaka kama 7 hivi. Miaka kama 7.
konki?
Master.
Ana miaka 7. Kwa hiyo unaona kabisa ni uzoefu wa hali ya juu yani. Alafu anatumia kila kitu kwa sababu tu hivyo.
Mimi natumia.
Yani wewe uchague yani.
Kaso hizo wanzuki tu na minazi si ndio sinywe.
Kwani Wanzuki ni ipi? Wengine hawajui.
Ipo hapo inauzwa hapo hata sio mbali. Yaani tunaenda pale kwa kina Sambo.
Wewe uipende.
Mimi nikinywa mapigo ya moyo yaenda mbio sana. Kwa sababu inaitwa sukari na amira na majani ya chai hiyo pombe. Kwa hiyo nikila mapigo ya moyo inaenda mbio, yani kwa nakosa raha.
Hivyo nafikiri ukiwekewa mashindano wewe na Saa Mbovu kwenye kunywa sasa labda wagongo, anaweza kushinda.
Ambao huyo na simuwezi. Huyo noma. Huyo kulukulu hiyo glasi moja tunaipiga pa. Mimi kunywa haraka haraka siwezi. Kama tunashindana tunakunywa, tunashindana kweli tunakunywa. Sasa mimi siwezi kunywa haraka haraka kama anavyokunywa yeye.
Ese, unaona kabisa huko eh? Wote wana uzoefu bwana, miaka 7 hatari kabisa yani.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Bwana kama kawaida shikamoni jamani. Shikamoni, shikamoni. Hapa ndo nyumbani kwa Saa Mbovu nyumbani kwake hapa anapokaa hapa. Njoo basi, mbona mwenyewe unakimbia mwenyeji?
Njoo basi Mungu. Hapa chumbani kwake Sambo.
Okay. Hapa ndo nyumbani kwa Saa Mbovu jamani. Wako hapa ni watoto? Kwa hapa ndio ghetto yani. Okay, du.
Mzazi. Hapa sina mama, baba.
Mama na agizi yako tunakata basi. Agizi yako huko tuna. Usa glasi yake na glasi.
Sasa mtazamaji, kama unavyoona, hii hapa ndo kitaa changu right now tumefika room hapa kwa Saa Mbovu wanapoishi, lakini watoto sijawakuta, wako wapi?
Watoto wapo na
Anacheza.
shule sharudi.
Sema atakarudi wewe, maana ripoti yake hapa.
Tuweze hata kuwaona.
Ukaona sina kupeleka bondeni.
Au sio? Okay. Hii ni ripoti eh?
Hiyo kwa tukate
Ripoti
Hebu fungua bwana, kashika mtoto ngapi tuone. Hebu fungua tuone mtoto wa Saa Mbovu.
Rehema.
Eh?
Mamila cha kwake.
Hii ndio nini? Hebu nishike.
Hiyo ndio white.
Biapori, machozi ya simba. Hatari sana hii.
Meza hiyo.
Eh? Hii nikipiga hapo lazima nife.
Lazima.
Mpaka uwe mzoefu.
Hii hapa mwanangu watatu.
Haya. Hebu shika.
Mtoto wa Saa Mbovu, unaona matokeo yake hayo. Hii ni somo gani? Hii ni English hapa 44 ya 100. Hii hapa ni darasa la tatu, mtihani muhula wa kwanza hii. Hii Kiswahili. 36 hii. Ehe, hii jiografia ikapiga 48 hii. Unaona matokeo haya? Unasomesha bwana, hongera.
Ah, asante.
Huyu bwana, huyu anaitwa Rehema Ismaili Dilunga, shule Victoria. Amekuwa mwanafunzi wa 70 katika wanafunzi 79. Tabia yake nzuri. Hivyo yani. Kwa hiyo sio mbaya, lakini inabidi, lakini hapa amefanya mitihani minne tu. Kwa nini? Wana mitihani mingi hajafanya hapa. Kafanya minne tu. Umeona kama unavyoona amefanya mitihani. Alikuwa anaumwa eh? Okay. Alikuwa anaumwa. Du. Huyu anaitwa nani? Huyu nani? Huyu ni mtoto wa Huyu anaitwa nani?
Tukachukua kwanza na mitihani.
Safi. Huyu anaitwa nani?
Rehema.
Huyu mtoto wako eh? Okay.
Huyu mwingine mitihani yake iko kule.
Sawa.
Mwanae huyu hapa.
Okay. Ogopa. Sawa. Unaishi pia hapa? Ila hapa ni nanio tu. Maskani ya, okay. Kama mnavyoona hivi hatari kabisa yani.
Basi bondeni
Haya haya.
Twendeni kwangu na mimi kwangu majanga kwa
Ete.
Twendeni kwanza huko mami.
Ya wapi? Kwa watoto wako eh?
Kweli.
Nyumbani kwa dada yangu hapa. Hapa ndo nyumbani kwake hapa anapoishi yani.
maafa ya mvua alivyokuja ndo kama hivyo, tumebomokewa ndo kama hivi, ndo maana nikasema pale mtu kubomokewa mwingine anafurahi.
Toka nje sasa unaogopa unaogopa nini? Mwana wa kwanza huyu hapa. Mwanae.
Njoo bwana, hebu njoo bwana, njoo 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 bwana, njoo usalimie. Wewe ogopa nini? Sasa ogopa nini wewe? Huyu ndo wa kwanza eh? Okay. Safi bwana, maisha safi. Lakini si mna amani?
Shukuru Mungu kulala kule kule tu.
Wameona. Okay, umejukuu kabisa. Mambo uko vizuri. 6 5 una ngapi?
Watatu.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Bwana, kama kawa bado niko maeneo haya hapo kwa mitaani, niko na pia na mshikaji hapa. Huyu jamaa ni mtaa wanamuita, nimesikia champion anakuita.
Mwinyi Mzengela, champion Mwinyi Mzengela kutoka Mwananyamala.
Mwinyi Mzengela.
Ni rais wa Mwananyamala. Yeah.
Rais wa Mwananyamala. Huo rais umekujaje mzee?
Rais umekuja kwa sababu ni mpiganaji afu ni mtu wa kuishi na watu wote, yani kwamba wananikubali na mimi nawakubali. Ndio maana pakatokea mpaka kuwa rais. Yeah.
Champion.
Champion.
Imekujaje hilo?
Hilo champion nimekuja kwa sababu ya mchezo wangu wa ngumi. Na maana mimi napigana champion. Isitoshe jana tu nimetoka kupigana hapo mjini Bagamoyo. Ya, na Mohamed Omari Roboti, ya, akanishinda kwa pointi. Na sitarudiana tena. Sasa nipo Uswazi kwangu mtaani Uswahilini.
Naona mzee manako kama yote yani. Hizi ni ma push up nini au?
Haya bwana, haya ni masuala ya kupiga piga begi push up nini. Ndio mpaka inatokea namna hii. Hatari, hatari.
Bwana, niko na mtu mzito hapa, ulinzi kama wote yani huko yani, au sio?
Kama tele, amani tele, kuwa free.
Kwa ni amani, niwe free yani.
Na sisi ndo tunaishi hivyo huku kwetu. Huku kwetu tunaishi hivyo, yani kuwa na amani yani ni ndo maisha yetu tunayoishi Uswazi kwetu. Huku vibaka kwetu sisi hakuna, hata kama wapo yani atakuwa wakupita tu wanatoka mbali, afu ni vitu vingi, ndio hivyo vitu ambavyo tunajivunia yani kwetu mtaani huku nini, madada nini, kuna wahaya hao.
Hapo kaba hapo. Labda mimi sasa nikuulize, umake umeniwahi nikuulize. Napita mtaani mimi nazungumza na watu, nini ambacho wao pengine kwenye mtaa wao kinawafurahisha hao wao wanajivunia. Hebu tuambie kama champion, rais wa huko Mwananyamala, nini ambacho kwenye mtaa wako kinakufurahisha na hujivunia pia?
Oh, okay, sawa. Ninachojivunia katika mtaa wangu, kwanza kikubwa kabisa amani. Amani imetawala katika mtaa wangu mimi. Umeona bwana, isitoshe kwanza vitu, kuna baadhi ya vitu vipo chini. Umeona bwana, ambavyo kama wenzetu huko wanakunywa supu 2000, sijui elfu ngapi, 5000, si huku 500, 700 tunapata. Wenzetu wanakwenda Masai sijui huko nini, si tupo hapo.
Amadi Pub, umeona bwana, kama hivyo kwa Ape Charles Pub. Ndo hivyo Uswahilini kwetu nini, hata kuhusu masuala ya madada nini, unaona vijana wananyumbuluka kidogo wananyumbuluka, maana kuna madada zetu hapo umaarufu, maana wapo wengi lakini umaarufu wenyewe wanajiita Wahaya, lakini huo ni umaarufu ambao waliochukulia, lakini simaanishi hivyo. Wapo kabila nyingi tu pale wanafanya hizo biashara, kwa hiyo wanafanya vijana wananyumbuluka kidogo.
Ukisema wananyumbuluka yani unamaanisha nini mzee?
Yani nachomaanisha kwamba wanakwenda kwa wale madada kupunguza haja zao kirahisi zaidi, bei rahisi tunakuta 3,000 4,000. Maana mimi rahisi waga napita maeneo hayo, ikitokea ugomvi, ikitokea fujo nini, napita hapo, natuliza, nafanya yangu, napita, narudi mtaani.
Au unaonaje mwanangu?
Ndio tunachojivunia hicho. Pengine labda mipira yetu ya karatasi, kwa sababu hapa tuna timu yetu inaitwa Yakuza, Yakuza FC, Yakuza Force. Inajulikana sehemu nyingi sana, ndo kitaa chake hichi. Na maana hapo ukizungumzia makaburi, ukizungumzia kama unavyoona mazingira, na tunavyoishi hivi ndo city zetu hizo na ndugu zetu waliofariki. Unaona hapo kama ukiangalia wamefariki, lakini sisi tunafanya city, sio kwa mabaya. Ndo tulivyozoea hivyo.
Hebu chukua kidogo nani bwana nani Onesmo kwamba hizi ndio siti ambazo wao wanafanya siti yani.
Unaona hata baadhi ya watu nini wamekaa wanakula upepo, lakini ni kaburi hilo. Hapo amezikwa mtu bwana, ukiangalia, lakini mtu kakaa ametulia. Yani yote ni amani. Umeona hata kama hivi kwenye madirisha tumekaa tunaongea, hatujafukuzwa. Yani ndio hicho tunachokivunia kwetu mtaani.
Bwana Champion, umezungumzia issue ya ugomvi huko kwa hao Wahaya huko. Inakuwaje ugomvi, chanzo chake nini?
Oh, kule ugomvi bwana, unajua kuna binadamu tuko tofauti eti. Umeona bwana, kila mtu ana nyoyo yake, kila mtu ana moyo wake. Au sio bwana? One time unakuta kuna mtu anaweza akaja pale labda amelewa, aidha ametoka mbali, labda ametoka Mbezi, ametoka wapi, amekuja pale anahitaji kufanya swala lake la kupunguza haja, kisha anakuwa amelewa. Kwa hiyo kunakuwa kuna lugha tofauti zinapishana kwenye pesa na maelewano pale yanakuwa yanapishana. Sasa mwisho wake anatokea ugomvi. Sasa ugomvi wa mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Pale kuna Wamasai kweli wanalinda, wao wapo, unaona ni kazi yao kweli kulinda, lakini hawawezi kuwamudu watu wa mjini. Umeona, si watu wa mjini wenyewe tunakuwa tunajuana. Akiambiwa nenda kupiga tofali, Masai akiona mimi kweli muda mwingine nalala, huyu simjui kweli atanipiga tofali, ataniua. Lakini nikifika akisema bwana acha dada, wewe ingia, wewe acha, tuishi kwa amani.
Labda cha mwisho, wewe ni mpiganaji, umeona ni mtu ambaye anapiga ngumi. Ukipewa nafasi labda uchague msanii gani umlinde kuwa bodyguard, utamlinda msanii gani hapa Bongo kiambo uchague?
Hapa Bongo bwana, kama naambiwa mchague msanii wa kumlinda, unaambiwa kwenye wengi wape. Umeona bwana, kwa sababu hakuna msanii kama Diamond. Wapo wasanii wengi kweli, lakini tukiangalia hapo hakuna. Hata kuna baadhi ya wadogo zangu mabodyguard wale wakina One wale, mi wadogo zangu wale mtaani, ndugu zangu tunaishi nini, wapo pale. Na maana hata mimi mwenyewe natamani kuwa vile. Lakini nikimkumbuka rafiki yangu mmoja naye alikuwa boxer, alikuwa anaitwa Thomas Mashali. Yule na Diamond walikuwa wakiishi maeneo mamoja. Kipindi yote hawajatoka, Diamond hakutoka wala yule hakutoka. Yule bwana alimwambia tu blaza, blaza ni kama kimasiala tu, blaza bwana, mimi nimekutangulia, afu isitoshe rais nyuma mimi anaweza akanibeba nikatoka. Ni kama vipi blaza, ngumi zako piga, kaa nyuma yangu hapa tutoke. Ya, ila blaza akaona kama dharau, lakini kwangu mimi haitakuwa hivyo, ni sio kwa huyo.
Utaweza kweli kumlinda Mondi?
Inawezekana. Hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana kwa sababu inawezekana. Ya, hiyo najiamini kwa sababu baadhi ya show nyingi mimi nishasimamia.
Unajiamini kabisa.
Au unaonaje mwanangu?
Yeah, kama kawaida mtazamaji, niko mtaani hapa na right now pembeni yangu nipo na wazee wangu hapa. Heshima yako mama.
Heshima yangu msijambo, mmenikuta salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisa Selemani Muhingo.
Umepooza hivi mamangu.
Nimepooza njaa sasa nifanyeje? Nimepooza njaa, sina nini wala nini, nisipooze.
Maisha magumu kweli kweli.
Maisha magumu yani sana tu.
Kuanzia kwanza, maana umesema njaa, maisha magumu. Hebu tuambie nini ambacho katika mtaa wako kinakufurahisha kwanza?
Mimi katika mtaa wangu kinachonifurahisha, hakuna kitu kinachonifurahisha. Kwa sababu gani? Sina mwanaume, sina nini. Ndiyo mwanaume wangu si amekufa? Ehe.
Wewe
Kujifurahisha nini?
Endelea, endelea.
Eh?
unaongea
Mwanaume wangu amekufa, niko mwenyewe peke yangu, nipo na nani wajukuu zangu kama watatu.
hiyo ni sawa sawa, mimi ndio
Ehe.
ataniona,
Pole sana mama.
Yani nipo kama nilivyo, kazi zenyewe kama ndio hivyo, sina kazi ambaye za hizi maisha yangu magumu.
mimi ndio natakiwa nionekane.
Pole mama.
Asante, nashukuru.
Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana, mimi naitwa Edwin David Ngowi.
Unaitwa nani?
Yeah.
Mzee, nakuona una furaha sana eh? Tupe siri ya mafanikio.
Very happy. Mimi nafurahi kwa kuwa Mungu amenijalia naishi vizuri, sina matatizo, sina ugonjwa maradhi makubwa au nini, lakini huyo Mungu anakirimu, ndio namshukuru. Yeah, ba.
Mzee, hebu tuambie nini ambacho kinakukera kwenye mtaa huu?
Mtaa huu nikwambie, huu nilivyo hapa ni mtaa huu tulivyo hapa, sio? Naona katika mtaa huu kuna kinywaji tunatumia, lakini is not available, hakitakiwi kwa serikali, lakini sisi tunakiiba kukinywa.
Hatari kidogo.
Kwa hapa tunakiiba kukinywa.
Kwa maficho ficho.
In another hand together we can say, yeah,
Tunakuelewa. Hebu labda tuambie nini ambacho pengine unajivunia kwenye mtaa wako.
I'm not living. Mimi sika mtaa huu nakaa mtaa mwingine, lakini I'm face nakuja kupata hiyo kinywaji kwa mtaa huu.
Au wewe unaonaje mwanangu?
Unapokaa wewe, nini ambacho unajivunia?
Mimi najivunia we are peace, tuko vizuri, hatuna matatizo. Basi mimi ndio nachepuka.
Na nini?
Mimi ndio nachepuka kutoka mtaa wangu kuja.
Au wewe unaonaje mwanangu?
E bwana, kama kawa kutokea mtaani hapa right now niko na ndugu yangu hapa. Jamaa pia ni mkazi wa mtaa huu. Nitazungumza naye hapa machache, lakini pia tusikilize yeye pengine anauzungumziaje mtaa wake, au sio bwana? Mzee, anakuaje?
Sasa salama kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Bongesela.
Mbona umepoa sana mzee?
Ni sijua sikukuu hizi siku mbili mbili hizi zilituvuruga sana.
Au hali ya hewa? Umeingia wapi sikukuu?
Sikukuu niliingia mbali mbali.
Sele kama yote. Okay, Bongesela, nini maana ya Bongesela? Yani hii imekujaje?
Sela sana.
Kimaanisha nini kusema msela sana?
Mgomvi. Maana kwamba mgomvi wewe utaelewa kwamba na matukio kwangu mabovu mabovu sana.
Chapiga sana watu mzee. Ujasiri huo unaupata wapi?
Jasiri unapitia huo kwamba nikishakuwa kwenye eneo langu afu jina kubwa nipo maskani kubwa. Kwa hiyo ndio maana najivunia hata kama nikitoka nje nakuwa ni mtemi sana brother.
Kama kawa, hebu tuambie katika mtaa wako wewe nini ambacho pengine unajivunia katika mtaa wako?
Mtaa wangu mnachojivunia kwanza kama mimi nachojivunia kubwa kubwa na mtaa wangu. Hii ni kwa Mama Zakaria, ni Mwananyamala, ni mtaa wangu na ukubali. Ushinielewa? Hata mimi mwenyewe hapa nikiwepo maskani na enjoy afu napenda sana na hali ya mazingira kwangu.
Au wewe unaonaje mwanangu?
Okay bwana, kama kawaida najua wengi leo mmeenjoy sana na kikubwa ambacho mmekifurahia ni kumfahamu Saa Mbovu. Mmeona maisha yake na ambavyo pengine anazungumza, au sio? Yaani maisha halisi kabisa ya wakazi huku mitaani. Leo tulikuwa Mwananyamala na of course najua wengi mmeenjoy, mmefurahi sana. So nadhani mpaka wakati mwingine usikose baki na sisi. Niite Esco, nyuma ya kamera alikuwa OG. Naondoka mtaa huu, pengine wiki ijayo nitakuja mtaani kwako. Kikubwa tu baki na sisi, mimi na Sepa naelekea zangu maskani kitaani kwangu, au sio bwana? Na mimi pia nikajivunie. Au wewe unaonaje mwanangu? Yep.
Au wewe unaonaje mwanangu?